Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hey, mambo haya ni mazito. Zari the Boss Lady bwana kaweza kumjibu hapa LADYNAA. Kuna voice hapa ambayo Zari the Boss Lady bwana kaweza kuiposti. Ni voice ambayo alikuwa akijaribu kumambia, kumchana LADYNAA kwamba bwana LADYNAA alikuwa analazimisha sana vitu, yani ni kama vile alikuwa anatembelea upepo wa Zari the Boss Lady. Kwenye issue hii ya Zari the Boss Lady kwenda kule UK kufanya show, Zari the Boss Lady hapa bwana ameweza kuvujisha voice pia nyingine ambayo Zari the Boss Lady alikuwa akimchana huyu LADYNAA kwamba LADYNAA ni kama vile alikuwa anamforce Zari the Boss Lady kuposti kila kitu. Yani LADYNAA kumwalika au kumpa hilo dili Zari the Boss Lady la kwenda huko UK Uingereza kufanya hiyo show. Yani LADYNAA alitaka sasa kutawala maisha ya Zari the Boss Lady yote. Yani alikuwa anamforce apost, alikuwa anamforce afanyeje. Yani ni kama vile mtu ambaye yani alikuwa sasa anaona yani kwamba mimi nimekupa pesa, nimekupa dili, kwa sasa inabidi mimi ufanye kile ambacho mimi nakitaka. Lakini Zari the Boss Lady alikuwa anakataa na akamwambia kwamba LADYNAA, wewe hiyo pesa kwanza ambayo umenipa mimi ni pesa ndogo sana. Pesa ndogo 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 mno. Mimi nimeenda kufanya show Tanzania Element, nimelipwa dola 7,000 kitu kama hicho. Dola 7,000 manake ni milioni kama 10, milioni 16. Dola 7,000. Unaona bwana, milioni 16 ya Kitanzania ambayo amepewa. Ambako LADYNAA yeye kumpeleka kule alikuwa amempa dola, no, alikuwa amempa euro 4,000 ambao ni sawa na milioni 12, ambako Zari the Boss Lady anasema kwamba unanikalisha kwenye ndege masaa takriban 10. Unaona bwana, hiyo kitu mimi sifanyagi, ni kwamba tu mimi nakusaidia kwa sababu wewe ni dada yangu, tunafahamiana na urafiki hivyo. Tumsikilize hapo Zari the Boss Lady akizungumza, alafu tutarudi.
Nah, you're really being a bitch. I'm sorry, I'm gonna tell you facts. You are being number one, I don't follow you. I don't follow you. Number two, mimi sio mtu wa kuingiaga Instagram kuangalia nani amenitag, nani ama comment. Most of the time nikiingiaga Instagram yangu, I enter to post, I come out. Maybe hapo lunchtime nakuona tu, oh, then I can be going through my comments, my personal comments, kuona kama kuna mahaters na block. Lakini mi si mtu wa kuingia Instagram nianze kuona nani amenitag, sijui nani amenipost, sijui nini. You're just being a bitch. This, what do you want me to do? I said I will post. I will post. Ndio tatizo ya mapromota, mukisha tupa visa na these things. Now our pages must become your pages, like everything. Si nilikwambia, even when I even posted before you posted now. I posted ndio watu wakaanza with those ugly comments. I took it out. I took it out. Lakini sasa hivi you make it look like, oh, I don't want to post, oh, you tagged me, I didn't see. Oh, no, mimi sio mtu wa kufuatilia watu Instagram to see who is doing what, who posted, who tagged me. I don't. I will post that thing at my own time, because even the time I posted, you didn't ask me to post. Mimi ndio nilipost. Please, nakuomba tu, let's not even start fighting where it's not necessary. You just really being right now. And it's Monday. Monday na kazi zangu za ofisini. Please don't get me out of my mood for a single post on social media, which I'm going to do. You're going out of line. And you know me, I can be crazy now. I can be crazy now. Nakwambia tu asubuhi, I'm sorry, I'm not coming. And I'll ask you how much money it costed. I will refund it. Kwanza hizo pesa that you're giving me, it's not even like money that can make me move from Africa. 10 hours on a flight. Between me and you, you're my sister. Wacha nikwambie ukweli. I don't. If I send you my red card, sahi, you will see how much money I charge. 10,000 US. I've got a red card, 10,000 US now. Hivi vitu nakufanyia tu because you know it's okay to come to London. I haven't been, you know, I can come. We're just partying, we chill. You're like a sister. This thing I'm doing for you like a sister. The money you even saying that you want to give me, hata useme you wasted money on the first work permit on this one, hazinitoi mimi in a place to come and say I'm coming for a party. I can't. Mimi sio mwimbaji, sio Diamond, sio Konde Boy, sio Zuchu. I am me. Unaweza kuniambia, yeah, but I'm just bringing you. Who are you anyway? I'm me. Na kuomba, let's just not even start fighting. I'm gonna give you facts, and facts zinakuwaga bitter. Utakasirika for nothing. Iki, let me tell you, let me put it in black and white. I'm just helping you for this party. Nakusaidia tu. I'm just helping you. That money, It cannot make me move from Africa. It can't. I have a party in Dar this weekend. Muulize Noel nalipa pesa ngapi? 7,000 US dollars just to fly here in Tanzania kwa Element. 7 US, and they're paying everything. 7 US. And they're even getting my assistant to come. Because nimeambia I travel with my manager or my assistant. How many tickets? Wewe hapo alafu unaniambia, oh, you putting so much pressure on me. Oh, sijui this, oh, I'm not responding to your text message. No, my friend. Calm down. Just calm down.
So yeah, hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady bwana aliweza kumchana mwanadada LADYNAA. Kwa manake vita hii ilianza ni toka hata kipindi Zari the Boss Lady hajaenda kule Ulaya. Manake vita ilianza Zari the Boss Lady hata hajapanga safari ya kwenda huko UK. Ndio maana unaweza ukaona hapo manake walianza kujisakama. Kisa LADYNAA amemwambia Zari the Boss Lady bwana posti, lakini Zari akamwambia bwana mbona kama unanipelekesha sasa. Yaani mimi kuja kufanya hiyo show yako naona kama sasa umesha, yani mimi kunipatia visa kuja kufanya huko na nini, yani umeshaona sasa unataka kuitawale page yangu, kitu ambacho sio kweli. So ndo hivyo, mambo haya ni mazito kweli kweli. Watu wanasema kwamba ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Nah, you really being...
Ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Nah, you...
Nataka niwasogeze hapa comment wewe sawa kwamba ukweli Kiingereza inawasumbua sana mashemeji. Anasema this was not a conversation before the this was a conversation before the part, okay? Yakaja akasema ukweli haki wanashangaza sana. Zari hapa wanabishana kuposti hiyo event. Yakaja akasema kwamba wala shemeji hawa wambea wanatudhalilisha mno. Okay, sawa, hapa baadhi ya watu walikuwa hawajaelewa ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady kaweza kukizungumza.